Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatia taarifa iliyowasilishwa ndani ya Bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo iliyochambua makadirio ya mapato na matumizi ya fungu 46 Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na fungu 18 Tume ya Taifa ya UNESCO, naomba kutoa hoja kwamba sasa Bunge lako tukufu likubali kupokea na kujadili taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia fungu 46 na fungu 18 kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Aidha, naliomba Bunge lako tukufu likubali kujadili na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana na kusimama mbele ya Bunge lako tukufu kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Tume ya Taifa ya UNESCO kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Naibu Spika, natumia fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake thabiti na kutimiza miaka miwili tangu ashike nafasi ya kuongoza nchi yetu. Katika kipindi hicho ametuongoza vyema na kutuwezesha kupata maendeleo na mafanikio makubwa kutokana na miongozo anayotupatia ambayo imetusaidia sana katika kusimamia na kuendeleza sekta ya elimu, sayansi na teknolojia. Aidha, namshukuru kwa kuniamini mimi pamoja na Mheshimiwa Omar Juma Kipanga, Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, kuendelea kuiongoza wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, natumia fursa hii pia kuwapongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wao mahiri katika kuliongoza taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wewe Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, kwa uongozi wenu mahiri wa kuliongoza bunge letu tukufu. Aidha, natumia fursa hii kuwapongeza Mheshimiwa Najma Murtaza Giga, mbunge wa viti maalum, Mheshimiwa Silo Daniel Baran, mbunge wa jimbo la Babati Vijijini, na Mheshimiwa David Mwakipose Kihenzile, mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini, kwa kuchaguliwa kuwa wenyeviti wa bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumshukuru kwa namna ya kipekee Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, mbunge, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo, na Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, mbunge, makamu mwenyekiti, na wajumbe wote wa kamati. Aidha, naomba niwashukuru kwa kupokea, kuchambua na kupitisha taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka 2022/2023 na kuishauri vema wizara kuhusu mipango na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka 2023/2024. Natambua na kuthamini sana mchango wa kamati katika kuhakikisha kuwa sekta ya elimu inachangia katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano kwa kuandaa rasilimali watu yenye ujuzi, maarifa na stadi zitakazowezesha kujenga uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya kipekee napenda kuishukuru familia yangu, hasa mke wangu Beatrice, kwa kuendelea kuwa karibu yangu na kunitia moyo na kuniwezesha kufanya kazi kwa juhudi na ari kubwa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya utangulizi, naomba sasa nitoe taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia fungu 46 na fungu 18 kwa mwaka wa fedha 2022/2023 na mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022/2023 Bunge lako tukufu liliidhinisha kiasi cha shilingi trilioni 1 555 bilioni 827 milioni 466,796 kwa ajili ya fungu namba 46 ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambapo shilingi bilioni 533 456 milioni 916 elfu zilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1 bilioni 22 370 milioni 550 elfu 796 zilikuwa ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Aidha, kupitia Tume ya Taifa ya UNESCO fungu 18, wizara iliidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 2 709 milioni 163 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida ambayo yanajumuisha shilingi bilioni 1 176 milioni 870 elfu za mishahara na shilingi bilioni 1 532 293 elfu za matumizi mengineyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/2023 wizara kupitia fungu 46 ilitarajia kukusanya maduhuli yenye thamani ya shilingi bilioni 642 667 milioni 620 elfu 483.06, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 8 680 milioni 995 elfu kilipangwa kukusanywa na idara na vitengo na shilingi bilioni 633 986 milioni 625 elfu 483.06 zilipangwa kukusanywa na taasisi zilizo chini ya wizara. Vyanzo vya maduhuli hayo ni kutokana na ada, malipo ya ushauri elekezi, huduma za udhibiti ubora wa shule na utoaji wa huduma mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia April 2023 wizara imekusanya shilingi bilioni 400 139 milioni 396 elfu 734.49 sawa na asilimia 62 ya makadirio, ambapo shilingi bilioni 8 116 milioni 780 elfu 685.14 zimekusanywa na idara na vitengo na shilingi bilioni 392 milioni 122 na 616 elfu na 49.35 zimekusanywa na taasisi zilizo chini ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2022/23 wizara pamoja na taasisi zake iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 533 456 milioni 916 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo matumizi ya mishahara ni shilingi bilioni 500 196 elfu 732. Mheshimiwa Naibu Spika, hadi kufikia April 2023 wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 410 266 milioni 920 elfu 334.6 kwa ajili ya matumizi ya kawaida kupitia fungu 46 ambazo ni sawa na asilimia 76.91 ya fedha za matumizi ya kawaida zilizoidhinishwa. Aidha, kupitia Tume ya UNESCO fungu 18 wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 1 976 milioni 133 elfu 163.28 sawa na asilimia 73 ya fedha iliyoidhinishwa na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2022/23 wizara pamoja na taasisi zake iliidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 22 370 milioni 550 elfu 796 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo fedha za ndani ni shilingi bilioni 840 906 milioni 789 elfu 796 na fedha za nje ni shilingi bilioni 181 463 milioni 761 elfu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa miradi ya maendeleo hadi kufikia Aprili 2023 wizara imepokea jumla ya shilingi trilioni 1 63 bilioni 782 milioni 313 elfu 215.36 kwa ajili ya miradi ya maendeleo sawa na asilimia 104 ya bajeti iliyotengwa. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 880 846 253 elfu 860.91 ni fedha za ndani na shilingi milioni 182 bilioni 182 936 milioni 59,354.45 ni fedha za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, ongezeko la fedha za ndani zilichopokelewa kinajumuisha kiasi cha fedha zilizotengwa kwa ajili ya ununuzi wa vishikwambi vya walimu, wakufunzi wa vyuo vya ualimu na wadhibiti ubora wa shule na fedha kwa ajili ya bodi ya mikopo kilichoongezwa ili kukidhi mahitaji ya wanafunzi wa elimu ya juu. Aidha, ongezeko la kiasi cha fedha za nje kilichopokelewa kinajumuisha fedha zilizopatikana kutokana na matokeo ya kutekelezwa kwa ufanisi kwa viashiria vya miradi ya lipa kulingana na matokeo, programs of results. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mapitio ya sera na mapitio ya mitaala, mpango wa bajeti wa wizara kwa mwaka 2022/23 ulijielekeza katika kutekeleza maeneo ya kimkakati ikiwa ni pamoja na kuongeza fursa na kuimarisha elimu ya ufundi nchini, kuhimiza uandishi, uchapishaji na uchapaji wa vitabu hapa nchini, kuongeza wigo wa shule za ufundi na kuimarisha ujifunzaji kwa vitendo katika taasisi za elimu ya juu kwa kuanza kujenga kampasi za vyuo zenye kujielekeza katika mafunzo kwa vitendo katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa maeneo hayo ya kimkakati uliendelea sambamba na utekelezaji wa vipaumbele vifuatavyo. A. Kuhuisha sera, mitaala, sheria na miongozo ya utoaji wa elimu na mafunzo nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea na mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 mitaala katika ngazi ya elimu ya awali, msingi, sekondari, ualimu, elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi na elimu ya juu kwa lengo la kuleta mageuzi ya elimu nchini na kuwapatia wahitimu ujuzi na maarifa stahiki. Mheshimiwa Naibu Spika, uhuishaji wa sera unahusisha mabadiliko katika mfumo wa elimu ili kuwawezesha wahitimu kujiamini, kujiajiri na kuajirika katika mazingira ya utandawazi na kukidhi mahitaji ya soko. Katika kufikia azma hiyo, serikali imefanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 14 ili kubaini utoshelevu wa sera hiyo na kuandaa taarifa mapitio ambayo imewezesha maandalizi ya rasimu ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 ambalo limejielekeza katika utoaji wa elimu ya amali. Elimu ya amali maanake ni elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi katika ngazi zote za elimu na mafunzo. Vile vile imefanya mapitio ya mitaala ili kubaini utoshelevu wake na kuandaa taarifa mapendekezo ya mitaala kulingana na maelekezo ya sera. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha kuwa sera ya elimu na mafunzo ya elimu toleo la mwaka 2023 na mitaala ya elimu inapata maoni ya wadau wengi kabla ya uidhinishaji wake, wizara imeendesha kongamano la kitaifa lililofanyika kuanzia tarehe 12 hadi 14 mwezi Mei 2023 hapa mkoani Dodoma. Katika kongamano hilo zaidi ya wadau wa elimu 1450 walishiriki, wakiwemo wanafunzi, walimu, wahadhiri, wakufunzi, wazazi, wadau wa maendeleo na viongozi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na viongozi wa dini, siasa na jamii. Vile vile wizara imeendelea kupokea maoni, itaendelea kupokea maoni hadi tarehe 31 mwezi Mei 2023. Aidha, mwezi Juni 2023 wizara itaanza taratibu za kuomba idhini ili kuwezesha utekelezaji wake. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha kuwa elimu ya awali, msingi na elimu ya juu ya walimu inatolewa kwa kuzingatia viwango na ubora stahiki, serikali imeandaa miongozo ifuatayo. Moja, mwongozo wa kitaifa wa uendeshaji wa viwango katika elimu ya awali Tanzania Bara kwa lengo la kuimarisha utoaji wa elimu ya awali kwa kuzingatia viwango vya ubora pamoja na kiongozi cha kutekeleza mwongozo huo. Pili, mwongozo wa kitaifa wa uanzishaji, usimamizi na uendeshaji wa vituo shikizi vya shule ili kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji katika vituo shikizi nchini. Na tatu, mwongozo wa kitaifa wa uanzishaji wa utekelezaji wa shughuli za ushirikiano wa wazazi na walimu katika elimu ya awali na msingi Tanzania Bara kwa lengo la kuimarisha ushirikiano kati ya wazazi wa walimu katika kutoa huduma stahiki kwa wanafunzi. B. Kuongeza fursa za elimu kwa wote. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuhakikisha kuwa watoto wote wenye umri wa kuanza shule wanaandikishwa wakiwemo watoto wenye mahitaji maalum. Aidha, inaendelea kuhakikisha kuwa wanafunzi waliopata fursa za masomo wanashiriki kikamilifu katika masomo na kuhitimu. Azma hiyo imefikiwa kwa kutekeleza afua mbalimbali ikiwemo: moja, usajili wa jumla ya asasi 683 zilizokidhi vigezo kati ya 684 zilizoomba kwa mchanganuo ufuatao: shule za awali pekee 26 zisizo za serikali na shule za awali na msingi 306. Pili, imesajili jumla ya wanafunzi 22,802, wanawake 11,641 na wanaume 11,161 katika vyuo vya ualimu vya serikali na visivyo vya serikali. Tatu, imeendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusu uandikishwaji na umuhimu wa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na maadhimisho ya Siku ya Walemavu Duniani, wiki la elimu jumuishi, siku ya fimbo nyeupe kwa wasioona, siku ya Braille duniani, siku ya watoto wenye Down syndrome na rare diseases. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutoa fursa kwa wanafunzi walioacha shule kwa sababu mbalimbali, serikali imewezesha kuwarejesha wanafunzi 1967, kati yao wanawake ni 1046 na wanaume 86 katika mfumo rasmi wa elimu. Vilevile imedahili jumla ya wanafunzi 23,263, yani wanawake 15,006 na wanaume 8,254 katika mikoa 26 ambao wanapata elimu ya sekondari kwa njia mbadala, yani alternative education pathway. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha miundombinu ya kufundishia na kujifunzia katika shule za msingi na sekondari. Katika kufikia azma hiyo, serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Mamlaka ya Elimu Tanzania imetekeleza yafuatayo: imewezesha ujenzi wa shule mpya za msingi 40, madarasa 174 katika shule za msingi 70, mabweni 4 katika shule za msingi 3, jumla nyumba za walimu 53 katika shule za msingi 53, mabweni 4 katika shule za msingi 4, katika shule za msingi 472 na ofisi moja. Aidha, imewezesha ukarabati wa shule kongwe 45 za msingi na pili, imewezesha ukamilishaji wa ujenzi wa shule mpya za sekondari 231 za kidato cha kwanza hadi cha nne zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 400 kwa kila shule, shule 10 za kidato cha tano na sita kwa wanafunzi wa kike kati ya shule 26 zilizotarajiwa kujengwa kwa kila mkoa zenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 1000 kila shule. Aidha, imewezesha ujenzi wa madarasa 46 katika shule za sekondari 46, mabweni 72 katika shule za sekondari 54, nyumba za walimu 19 katika shule za sekondari 18, maabara 26 katika shule za sekondari 14, maktaba 4, mabwalo 22, ofisi 6. Vilevile imewezesha upanuzi wa shule kongwe 18 na ukarabati wa shule kongwe 16 za sekondari. Mheshimiwa Naibu Spika, Serikali imeendelea kuimarisha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwa walimu tarajali na kuboresha miundombinu katika vyuo vya ualimu nchini kwa kutekeleza yafuatavyo. Moja, imeendelea na ujenzi wa chuo cha ualimu Sumbawanga, Mhonda na Dakawa ambapo ujenzi upo katika hatua za ukamilishaji. Vilevile imeendelea na ujenzi na ukarabati wa miundombinu katika vyuo vya ualimu vitano ambavyo ni Mamire, Vikindu, Songea, Singachini na Katoke. Ujenzi na ukarabati huo upo katika hatua za ukamilishaji. Kukamilika kwa miundombinu hiyo kutaimarisha mazingira ya utoaji wa elimu ya ualimu na kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu ya ualimu. Na pili, imekamilisha ukarabati wa chuo cha ualimu Butimba na kuendelea na ukarabati wa maabara ya sayansi na tehama katika vyuo sita vya ualimu ambavyo ni chuo cha ualimu Morogoro, Mpwapwa, Tukuyu, Kasulu, Patandi na Dakawa. Kukamilika kwa miundombinu hiyo kutaboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuimarisha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum, serikali imenunua na kusambaza viti mwendo 253 kwa wanafunzi wa shule za msingi 200 na sekondari 53 wenye mahitaji maalum kwa lengo la kuwawezesha kumudu mazingira ya shule nyumbani. C. Kuimarisha ubora wa elimu ya awali, elimu ya msingi, sekondari na elimu ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha ubora wa elimu ya awali, msingi, sekondari na ualimu kwa kufanya tathmini ya jumla katika asasi 6316 ambapo shule zilipewa ushauri wa kitaalamu na kitaaluma kwa ajili ya kuboresha ufundishaji na ujifunzaji. Vilevile imekamilisha ujenzi wa ofisi tano za udhibiti ubora wa shule katika halmashauri za wilaya ya Pangani, Ubungo, Njombe, Bunda, Tarime kwa lengo la kuimarisha mazingira ya utendaji kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kujenga umahiri wa walimu na wakufunzi katika ufundishaji na ujifunzaji pamoja na kuimarisha usimamizi wa shule na vyuo vya walimu, serikali imetekeleza yafuatavyo. Moja, imeandaa moduli 12 za mafunzo endelevu kwa walimu kazini MEWAKA wa elimu ya awali na msingi na imetoa mafunzo kwa walimu 26,657 wanaofundisha elimu ya awali na msingi kupitia vituo vya walimu na shule teule. Pili, imetoa mafunzo kuhusu elimu ya stadi za maisha zinazolenga afya ya uzazi, VVU na ukimwi na jinsia kwa walimu 25,700. Tatu, imetoa mafunzo kuhusu mbinu bora ya ufundishaji wa masomo ya sayansi na hisabati kwa vitendo kwa walimu wa sekondari 15,282. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuwezesha ufundishaji wa masomo ya amali. Amali ni elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kwa ajili ya msingi na sekondari na kwa ajili ya maandalizi ya utekelezaji wa sera na mtaala mpya, serikali imetekeleza yafuatayo. Moja, imeanza maandalizi ya elimu ya ualimu wa ufundi kwa kubainisha vifaa na mashine zinazohitajika katika mafunzo hayo. Na pili, imeanza maandalizi ya utekelezaji wa mtaala wa elimu ya ualimu wa ufundi na kubainisha vyuo vya ualimu 10 ambavyo vitatekeleza mtaala huo. Vyuo hivyo ni Kitangali, Ndala na Chingwea, Kleruu, Mtwara Ufundi, Mpwapwa, Korogwe, Dakawa, Bunda na Kabanga. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuboresha upatikanaji wa vitabu kwa wanafunzi katika elimu ya awali, msingi na sekondari, ili kuimarisha uwiano wa kitabu kwa mwanafunzi, serikali imetekeleza yafuatayo. Moja, imeendelea na uchapishaji wa vitabu milioni 2 vya masomo ya sayansi na hisabati kwa ajili ya kusambaza katika halmashauri zenye upungufu mkubwa. Pili, imechapa na kusambaza nakala 12,307 12,307,578 za vitabu kwa mchanganuo ufuatao: nakala milioni 2.5 za vitabu vya hadithi vya elimu ya awali, nakala milioni 3.8 za vitabu vya hadithi vya darasa la kwanza na la pili, nakala milioni 4.12 za vitabu vya kiada darasa la kwanza na la pili, na nakala milioni 1,687,140 za vitabu vya kiada vya darasa la tatu, la nne na tano, na nakala 17,108 za vitabu vya maandishi yaliyokuzwa darasa la tatu, la nne na tano kwa ajili ya wanafunzi wenye uoni hafifu, na nakala 640 za vitabu vya kiada vya maandishi ya Braille kwa ajili ya watoto wa elimu ya awali wasioona, na nakala 904 za maandishi yaliyokuzwa kwa wenye uoni hafifu. Na tatu, imechapa na kusambaza nakala 525,000 za vitabu vya kiada vya masomo ya mathematics, agriculture, English, baseline orientation course, biology, chemistry, bookkeeping, civics, English, food and human nutrition, French, geography, history, information and computer studies, Kiswahili, economics, music, physics, textile and theater arts kwa kidato cha kwanza mpaka na sita. Mheshimiwa Spika, vitabu vyote vilivyochapwa na kusambazwa vinapatikana katika maktaba mtandao ambapo wanafunzi na walimu wanaweza kuvipata bila gharama yoyote ya kuunganishwa kwa mtandao, yani zero rating, na hivyo kurahisisha upatikanaji wake. Mheshimiwa Spika, Serikali pia imesimamia utoaji wa tuzo ya kitaifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu, ambapo mgeni rasmi katika hafla hiyo alikuwa ni Rais mstaafu wa Msumbiji Mheshimiwa Joaquim Chissano. Tuzo hiyo imehusisha mashindano ya uandishi wa riwaya na mashairi ambapo jumla ya miswada 283 ilipokelewa. Mheshimiwa Spika, katika tuzo hiyo mshindi wa kwanza aidha wa riwaya na mshindi wa kwanza wa ushairi kwa kila nyanja walizawadiwa jumla ya shilingi milioni 10, ngao, cheti pamoja na vitabu vyao kuchapwa na kusambazwa kwa gharama ya serikali. Mshindi wa pili alizawadiwa shilingi milioni 7 na cheti, na mshindi wa tatu shilingi milioni 5 na cheti kwa kila nyanja. Vile vile tuzo hiyo itasaidia kuongeza idadi ya vitabu vilivyoandikwa na Watanzania badala ya kutegemea vitabu vinavyotoka nje ya nchi tu. Mheshimiwa Naibu Spika, kukuza ujuzi na uandishi kwa wanafunzi wa shule za sekondari nchini pamoja na kutambua, kuibua, kukuza vipaji vya uandishi na kuongeza ari ya usomaji, serikali imeratibu mashindano ya uandishi wa insha kwa wanafunzi 1116 kwa shule za sekondari, ambapo washindi watano waliopatikana kwa ajili ya kushiriki katika mashindano hayo ngazi ya kikanda kutoka Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuendelea kutoa huduma ya maktaba nchini kwa ajili ya kupata maarifa na taarifa mbalimbali, serikali kupitia Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania imesambaza nakala za vitabu 21,200 katika maktaba za mikoa 20. Mheshimiwa Naibu Spika, katika eneo la upimaji na tathmini ya elimu ya msingi, sekondari na elimu ya walimu, serikali kupitia Baraza la Taifa la Mitihani Tanzania imetekeleza yafuatayo. Kwanza, imeendesha upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 kwa mwaka 2022 kwa wanafunzi 1,592,600 ambao ni sawa na asilimia 92 ya wanafunzi waliosajiliwa kufanya upimaji wa darasa la 4. Pili, imeendesha mtihani wa kumaliza elimu ya msingi wa mwaka 2022 kwa watahiniwa 1,350,881 ambao ni sawa na asilimia 97.59 ya watahiniwa waliosajiliwa. Tatu, imeendesha upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili wa mwaka 2022 kwa wanafunzi 635,130 ambao ni sawa na asilimia 92 ya wanafunzi waliosajiliwa. Nne, imeendesha mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka 2022 kwa wanafunzi watahiniwa 522,217 ambao ni sawa na asilimia 97.66 ya watahiniwa. Imeendesha mtihani wa maarifa QT kwa watahiniwa 9557 kati ya watahiniwa 12,110 waliosajiliwa kufanya mtihani, ambapo watahiniwa 4,059 sawa na asilimia 42.47 walifaulu. Na imeendelea na utahini wa mtihani wa kidato cha sita 2023 kidato cha sita 2023 kwa watahiniwa 106,946 waliosajiliwa na mtihani wa ualimu kwa watahiniwa 8,900 waliosajiliwa. Mitihani hiyo ilianza kufanyika tarehe 2 Mei 2023. D, kuimarisha mifumo ya usimamizi wa utoaji wa elimu na mafunzo katika ngazi zote za ualimu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imetoa mafunzo kuhusu mpango wa maendeleo wa sekta ya elimu, Education Sector Development Plan, na mpango mkakati wa wizara Strategic Plan kwa wadau mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuboresha ufundishaji na ujifunzaji pamoja na kuimarisha usimamizi wa elimu nchini, wizara imesambaza jumla ya vishikwambi 4067 kama ifuatavyo: vishikwambi 1352 kwa wakufunzi wa vyuo vya ualimu, vishikwambi 305 kwa wakufunzi wa vyuo vya maendeleo ya wananchi, vishikwambi 730 kwa wakufunzi wa vyuo vya elimu na mafunzo ya ufundi stadi na vishikwambi 1680 kwa wadhibiti bora wa shule ngazi za kanda na halmashauri. Aidha, imekabidhi vishikwambi 274,812 Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na vishikwambi 6,600 kwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar ili visambazwe kwa walimu wa shule za msingi na sekondari, maafisa elimu ngazi za mkoa, halmashauri na kata. E, kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, yaani mafunzo ya amali. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuongeza fursa za mafunzo ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini. Katika kufikia azma hiyo, serikali imetekeleza yafuatayo: imedahili jumla ya wanafunzi 123,352 katika ngazi ya astashahada ya awali, astashahada na stashahada kwa fani mbalimbali na imesajili vyuo 127 katika bodi za masomo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuwajengea uwezo watumishi katika taasisi za elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi nchini ili kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu.
Katika kufikia azma hiyo, serikali imetekeleza yafuatayo. Moja, imetoa mafunzo kuhusu upimaji na ufundishaji wa mitaala inayozingatia umahiri kwa wanafunzi 1206 wa vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ili kuongeza ufanisi katika ufundishaji. Na pili, imetoa mafunzo ya muda mfupi kwa watumishi 1980 wa vyuo vya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi na vyuo vya maendeleo ya wananchi kwa lengo la kuimarisha utendaji kazi na utoaji wa huduma bora kwa wadau. F. Kuongeza fursa na kuimarisha ubora wa elimu ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeongeza fursa za elimu na mafunzo ya elimu ya juu nchini kwa kudahili jumla ya wanafunzi wa elimu ya juu 113,383, ambapo wanawake ni 49,188 na wanaume ni 64,195, sawa na asilimia 88 ya waombaji kwa ngazi ya shahada ya kwanza. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile serikali imeendelea kuimarisha huduma ya utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kwa lengo la kuongeza wigo wa upatikanaji wa mkopo kwa wanafunzi wenye sifa na mahitaji. Katika kufikia azma hiyo, serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 652 milioni 763 79,647 kupitia bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kwa wanufaika 202,877, ambapo shilingi bilioni 552 176 milioni 491,647 zimetolewa kwa wanafunzi wanaosoma ndani ya nchi na shilingi milioni 586 588 elfu kwa wanafunzi wanaosoma nchi za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile kupitia Samia Scholarship serikali imetoa ufadhili wa shilingi bilioni 2 754 370,430 kwa wanafunzi 593 wenye ufaulu wa juu katika masomo ya sayansi katika kidato cha sita ambao wanaendelea kusoma masomo ya sayansi, teknolojia, uhandisi, hisabati au afya na sayansi shirikishi, Science, Technology, Engineering, Mathematics or Health and Allied Sciences katika ngazi ya shahada. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali katika kutoa mikopo ya elimu kwa wanafunzi ambapo benki ya NMB imezindua huduma hiyo kwa wanafunzi kupitia mzazi au mlezi au mwanafunzi mwenyewe kama ana miamala kwenye benki hiyo. Katika mwaka 2022/23 shilingi bilioni 200 zimetengwa na mkopaji anaweza kukopa kuanzia shilingi 200,000 hadi shilingi milioni 10 kwa marejesho ya riba nafuu ya asilimia 9. Mheshimiwa Naibu Spika, natumia fursa hii kushukuru uongozi wa benki ya NMB na kutoa rai kwa taasisi nyingine za kifedha pamoja na wadau mbalimbali wa elimu nchini kuiunga mkono serikali katika jitihada za kutoa mikopo ili kuongeza wigo wa upatikanaji wa mikopo ya elimu nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha ushirikiano na nchi mbalimbali kwa lengo la kuhakikisha wataalamu wetu wanapata uzoefu na ujuzi wenye kuendana na mahitaji ya kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuwezesha mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi kwa watumishi wa taasisi za elimu ya juu kwa lengo la kuimarisha ufundishaji na utendaji kazi. Aidha, katika kuimarisha miundombinu ya kufundishia na kujifunzia ili kuongeza fursa za mafunzo katika taasisi za elimu ya juu na sayansi na teknolojia, serikali vilevile imeongeza uwekezaji. G. Kuimarisha matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuchochea maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa kuwatambua na kuwaendeleza wabunifu nchini kwa lengo la kuchangia maendeleo ya kiuchumi na ustawi wa jamii. Katika kufikia azma hiyo, serikali imetekeleza yafuatayo. Moja, imetoa mafunzo kwa wabunifu wachanga 83 na rasilimali fedha kwa wabunifu 27 walioibuliwa katika mashindano ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu, yaani MAKISATU ya 2022 kwa lengo la kuendeleza bunifu na teknolojia ili zifikie hatua ya ubiasharishaji. Na pili, imetambua teknolojia mpya 27 zilizozalishwa nchini na hivyo kufanya jumla ya teknolojia zilizotambuliwa nchini hadi sasa kufikia 506. Lengo la utambuzi huo ni kuwa na kanzi data ya kitaifa kwa ajili ya rejea kuhusu taarifa za teknolojia na ubunifu zilizozalishwa hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kubidhaisha teknolojia na ubunifu kwa lengo la kutatua changamoto mbalimbali za kijamii na kuongeza ufanisi katika kuchangia maendeleo ya nchi. Katika kufikia azma hiyo, serikali imetekeleza yafuatayo. Moja, imeendeleza ubunifu wa prepaid water meter kwa kutengeneza na kufunga mita 20 kwa majaribio katika wilaya 10 za mikoa mitano hapa nchini. Pili, imewezesha kampuni changa mbili za teknolojia na ubunifu ambazo ni Smart Darasa na Dawa Mkononi kushiriki katika shindano la ubunifu ambalo lilifanyika nchini Afrika Kusini lenye lengo la kuendeleza ubunifu. Aidha, shindano hilo lilishirikisha waanzilishi Botswana na Zambia, ambapo ubunifu wa Dawa Mkononi kutoka Tanzania Uliibuka mshindi namba 2. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Tume ya Nguvu za Atomic imeendelea kuimarisha usimamizi na udhibiti wa matumizi ya mionzi ya nyuklia hapa nchini. H. Kuimarisha na kuendeleza tafiti na matumizi ya matokeo yake katika ajenda ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inatambua umuhimu wa utafiti za jamii na kuchangia maendeleo ya nchi. Katika kufikia azma hiyo, serikali imeendelea kuimarisha uwezo wa ndani wa kufanya utafiti na kutumia matokeo ya utafiti kwa kutoa machapisho 1836 kupitia taasisi za elimu ya juu katika majarida ya kitaifa, kikanda na kimataifa na kuchangia katika kuvitangaza vyuo hivyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kadhalika imeendelea kuanzisha, kuratibu na kusimamia miradi mbalimbali ya utafiti na ubunifu katika taasisi za elimu ya juu na sayansi na teknolojia kwa lengo la kuongeza maarifa na kutatua changamoto katika jamii. Azma hiyo imefikiwa kwa kufanya miradi ya tafiti 418 katika vyuo vikuu, vyuo vikuu vishiriki na taasisi za utafiti na maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhamasisha wataalamu kuandika na kuchapisha kazi zao kitafiti, serikali imeandaa mwongozo wa utoaji tuzo kwa watafiti watakaochapisha utafiti wao katika majarida yenye hadhi ya kimataifa, yani high impact factor journals, katika fani za sayansi asilia na tiba. Taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya tume ya UNESCO fungu 18. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka wa fedha 2022/23 serikali kupitia Tume ya Taifa ya UNESCO imetekeleza yafuatayo. Moja, imetoa mafunzo kwa washiriki 23 kutoka vyombo vya habari, wawakilishi wa serikali kutoka idara ya habari, maelezo na wanachuo kutoka Chuo Kikuu cha Suza kuhusu nafasi ya vyombo vya habari katika kukuza utawala wa haki na sheria. Na pili, imeratibu mafunzo dhidi ya mapambano ya matumizi ya dawa za kuongeza nguvu za mbinu haramu michezoni kwa kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo washiriki 230 wakiwemo wakufunzi, viongozi wa michezo na michezo na watunga sera walishiriki. Na mwisho, imeendelea kufanya utambuzi wa taasisi zilizokidhi vigezo vya kujiunga na mitandao ya elimu ya UNESCO. Vilevile imehuisha mikataba minne iliyohusisha elimu ya juu. Taarifa ya kina ya utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa kina inapatikana katika kitabu cha hotuba ukurasa 6 mpaka 54, ambao naomba uingie katika kumbukumbu za Bunge, Mheshimiwa Naibu Spika. Mwelekeo wa utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka 2023/24. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 wizara imepanga kutekeleza vipaumbele vitano vyenye lengo la kuongeza ubora wa elimu, kuwezesha vijana wa Kitanzania kupata maarifa, ujuzi, kujiamini, kujiajiri na kuajirika. Vipaumbele vya wizara kwa mwaka wa fedha 2023/24 ni kama ifuatavyo. Moja, kukamilisha mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na mitaala ya elimu na kuanza utekelezaji. Pili, kuongeza fursa za ubora wa kuongeza fursa na ubora wa mafunzo ya amali. Amali ni ufundi na ufundi stadi katika elimu ya sekondari na vyuo vya mafunzo ya amali. Tatu, kuongeza fursa na ubora wa elimu ya msingi na sekondari. Nne, kuongeza fursa na ubora wa elimu ya juu. Na tano, kuimarisha uwezo wa nchi katika utafiti, matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili kuchochea ujenzi wa uchumi wa viwanda hapa nchini. Kukamilisha mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na mitaala ya elimu ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itakamilisha mapitio ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 na mitaala ya elimu pamoja na kuanza utekelezaji wake ili kuimarisha maarifa na ujuzi kwa wahitimu wa ngazi zote za elimu. Aidha, serikali itafanya mapitio ya sheria ya elimu na sheria mbalimbali za taasisi za elimu ili kuendana na sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023. B. Kuongeza fursa na ubora wa mafunzo ya amali, yaani ufundi na ufundi stadi kwa sekondari na vyuo vya kati vya amali. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuboresha mafunzo ya amali kwa shule za sekondari na vyuo vya ualimu, kuviwezesha na kuwezesha kwa kukarabati wa shule za sekondari za ufundi na kuzipatia vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Aidha, itaboresha vyuo vya ualimu 10 kwa kujenga karakana na kuweka mitambo na vifaa katika vyuo hivyo ambavyo ni Kitangali, Ndala na Chingwea, Kleruu, Mtwara Ufundi, Mpwapwa, Korogwe, Dakawa, Bunda na Kabanga kwa lengo la kuimarisha utoaji wa mafunzo ya elimu ya ufundi, yani elimu ya amali kwa vitendo. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile chuo cha ualimu Mtwara kawaida na Mtwara Ufundi vitawezesha walimu taraji kupata mafunzo ya shahada ya amali kwa kutumia wahitimu wa vyuo vya ufundi TET na vyuo vya ualimu na mafunzo ya ufundi stadi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuongeza fursa za elimu ya amali kwa kuendelea kusajili na kudahili wanafunzi katika vyuo vya mafunzo ya amali. Aidha, katika kuongeza idadi ya walimu Wa ufundi, serikali itadahili wanafunzi 660 katika chuo cha ualimu wa mafunzo ya ufundi stadi Morogoro MVTTC. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuwajengea umahiri walimu wa vyuo vya mafunzo ya amali, vyuo vya maendeleo ya wananchi, ili kuinua ubora wa mafunzo, serikali itatoa mafunzo kwa wakufunzi 1450 kuhusu ufundishaji wa mitaala inayozingatia umahiri kwa lengo la kuwa na walimu mahiri watakaotoa mafunzo kwa wanachuo ili waweze kujiajiri na kuajirika. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea na ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi 64 katika kila wilaya ambazo hazina vyuo hivyo, pamoja na ujenzi wa chuo cha mkoa wa Songwe, na itaanza kutoa mafunzo ya amali katika vyuo 29 vilivyokamilika. Vile vile itakamilisha ujenzi wa awamu ya kwanza ya chuo cha ufundi Dodoma, ambapo kukamilika kwake kwa awamu hii kutawezesha kudahili wanafunzi 1500. C, kuwezesha ongezeko la fursa na ubora wa elimu ya msingi na sekondari. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuongeza fursa za elimu kwa kutoa ithibati kwa shule za msingi na sekondari na vyuo vya ualimu kwa kusajili shule za msingi na sekondari takriban 560. Aidha, itaanza kusajili shule za msingi, sekondari na vyuo vya ualimu kwa mfumo wa kielektroniki. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutoa fursa za elimu na mafunzo kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa kununua na kusambaza zana na vifaa saidizi kwa walimu tarajali, walimu na wakufunzi wenye mahitaji maalum. Aidha, serikali itaendelea kuweka mikakati ya kubaini na kukuza vipaji vya uandishi unaozingatia ubunifu kwa lengo la kujenga tabia ya kujisomea, kuhifadhi historia, mila na desturi za jamii pamoja na kuimarisha vipaji vya sanaa na michezo. Katika kufikia azma hiyo, serikali itatekeleza yafuatayo. Moja, itasimamia utoaji wa tuzo ya kitaifa ya Mwalimu Nyerere. Nashukuru Profesa Mlama yuko hapa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu yenye lengo la kuwatambua na kuwazawadia waandishi mahiri katika nyanja ya riwaya, hadithi fupi na ushairi na maeneo mengine yatakayoibuliwa kwa lengo la kukuza kazi za uandishi bunifu, uchapaji na kuongeza idadi ya machapisho katika shule na maktaba zetu hapa nchini. Na pili, itaendelea kuratibu mashindano ya uandishi wa insha katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ili kukuza stadi za uandishi kwa wanafunzi wa shule za sekondari. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuimarisha udhibiti ubora wa elimu kwa ngazi ya msingi, sekondari na vyuo vya walimu, serikali itatekeleza yafuatayo. Kwanza, itaimarisha mfumo wa udhibiti ubora wa shule kwa kufanya ugatuaji kutoka ngazi ya kanda kwenda ngazi ya mikoa ili kusogeza huduma karibu na wadau na kuzifikia asasi nyingi, na itafanya tathmini ya jumla ya shule na asasi 6700 katika maeneo kadhaa hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuimarisha ujifunzaji na kuongeza ufaulu wa wanafunzi, serikali itaendelea kuwajengea uwezo wa walimu wanaofundisha katika shule za msingi, sekondari pamoja na wadhibiti ubora wa shule kwa kutekeleza yafuatayo. Kwanza, itatoa mafunzo kwa walimu 10,000 wa masomo ya sayansi na hisabati katika shule za sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne, mafunzo ya tehama kwa walimu 4500 wa shule za sekondari 1300 na mafunzo kuhusu programu ya shule salama kwa wakuu wa shule za sekondari na wadhibiti ubora wa shule 1378, mafunzo kuhusu unasihi na ulinzi wa mtoto kwa walimu 3370 wa shule za msingi, sekondari na vyuo vya walimu, mafunzo kuhusu ufundishaji wa moduli za masomo 18 hatua ya kwanza na ya pili kwa walimu 600 kutoka katika vituo 154 vya elimu kwa njia mbadala kwa lengo la kuongeza umahiri na urahisishaji ufundishaji na ujifunzaji. Itaendelea pia kuwajengea uwezo wa walimu 12,000 wa shule za msingi katika upimaji wa stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu katika mikoa 10 iliyokuwa na wastani wa chini wa stadi hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuimarisha upatikanaji wa vitabu katika ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari kwa kuchapa na kusambaza vitabu vya kiada katika maandishi yaliyokuzwa kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la awali, darasa la kwanza, la tatu, sekondari, kidato cha kwanza na elimu ya ualimu kwa ajili ya wanafunzi wenye uoni hafifu na vitabu vya nukta nundu kwa ajili ya wanafunzi wasioona. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuongeza idadi ya vitabu vya ziada na rejea vitakavyosaidia walimu na wanafunzi kukuza uelewa wa mada mbalimbali, serikali itatathmini vitabu vya ziada na rejea kutoka kwa waandishi binafsi. Aidha, itawezesha uchapaji wa vitabu vya viongozi mbalimbali wa kitaifa kwa lengo la kukuza uzalendo na maarifa kwa wanafunzi. Vitabu hivyo ni pamoja na kile cha maisha ya Benjamin William Mkapa, kitabu cha maisha ya Ali Hassan Mwinyi, kitabu cha Mwalimu Julius Nyerere majuzuu yale matatu, 38 Reflection of Mwalimu Nyerere na kitabu cha Abdul Razak ambacho kimetafsiriwa Kiswahili kinachoitwa Peponi. Kwa hiyo tutakuwa tunavichapisha vitabu hivyo na kuvisambaza kwa maktaba kwa gharama yetu ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuongeza fursa ya upatikanaji wa elimu na kuboresha miundombinu ya kufundishia na kujifunzia katika ngazi ya elimu ya msingi, sekondari na elimu ya juu, serikali kupitia wizara na taasisi zake itatekeleza yafuatayo. Kwanza, itawezesha ujenzi wa vyumba 90 vya madarasa, matundu ya vyoo 360, mabweni 10 ya wasichana, nyumba 36 za walimu na maabara 20 za sayansi. Vilevile itawezesha ujenzi wa miundombinu katika shule 10 za wanafunzi wenye mahitaji maalum kupitia Mamlaka ya Elimu Tanzania. Na pili, itakarabati miundombinu ya maabara za kilimo, sayansi, lugha na sayansi kimu katika vyuo vya walimu 7 ili kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji kwa vitendo. Aidha, itaendelea kuunganisha vyuo vya walimu 11 katika mkongo wa taifa kwa ajili ya mawasiliano. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea na ujenzi wa jengo la maktaba ya taifa makao makuu Dodoma, ambalo pia litatumika kuhifadhi nyaraka na machapisho kwa lengo la kutunza historia, maarifa, maadili na mila na desturi za Mtanzania. Vile vile itajenga maktaba ya mkoa wa Singida ambayo itawezesha upatikanaji wa huduma za maktaba. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutekeleza mkakati wa kitaifa wa kukuza na kuendeleza kisomo na elimu kwa umma kwa kuanzisha madarasa 1000 ya kisomo yanayolenga kuongeza fursa za upatikanaji wa elimu ya watu wazima. Aidha, itaendelea kutoa mafunzo ya kuwajengea ujuzi vijana 12,000 kupitia mpango wa elimu changamani kwa walio nje ya shule ya awali ya awamu ya pili. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuboresha uongozi na usimamizi wa elimu nchini, serikali kupitia wakala wa maendeleo ya uongozi wa elimu itatoa mafunzo ya muda mfupi ya uongozi na usimamizi wa elimu kwa walimu wakuu 6,500 wa shule za msingi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Baraza la Taifa la Mitihani Tanzania itaendesha mitihani na upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 kwa wanafunzi 1,815,792 na mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwa watahiniwa 1,537,171, mtihani wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili kwa wanafunzi 691,078 na kidato cha nne kwa watahiniwa 610,330 na mtihani wa maarifa kwa watahiniwa 8,500 na mtihani wa kidato cha sita kwa watahiniwa 94,920 na mtihani wa ngazi ya cheti na stashahada ya ualimu kwa watahiniwa 8,505. Kuongeza fursa na ubora wa elimu ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaratibu na kuongeza fursa za ufadhili wa masomo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kwa kutekeleza yafuatayo. Itadahili wanafunzi 13,035 135,000 kwa mwaka wa kwanza wanaotarajia kuomba udahili katika vyuo vya elimu ya juu kwa ngazi ya stashahada, stashahada, shahada ya awali na umahiri. Pili, itatoa nafasi 100 za ufadhili wa masomo kutoka nchi rafiki na mashirika mbalimbali nje ya bara la Afrika kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Tatu, itaongeza fursa za mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kutoka wanafunzi 202,877 hadi 210,169 na itaendelea kutoa fursa za elimu ya juu kwa wanafunzi wenye ufaulu uliojipambanua kutoka wanafunzi 592 hadi 1,200 kupitia Samia Scholarship. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaboresha mafunzo ya udaktari na kuongeza utoaji wa huduma katika vitengo mbalimbali vya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, ikiwemo shule ya meno na kuendelea na mradi wa ujenzi wa kliniki ya Uporoto kwa lengo la kuimarisha mazingira ya kufundishia, utafiti na kutoa huduma za tiba kwa jamii. Vilevile itaimarisha miundombinu ya kufundishia katika kituo cha umahiri cha magonjwa ya moyo na mishipa ya damu kampasi ya Mloganzila. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuongeza na ufanisi na utendaji wa kazi kwa watumishi katika sekta za elimu ya juu nchini, serikali itaendelea kutoa ufadhili wa wanataaluma na wataalamu 1197 wa elimu ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuimarisha miundombinu ya taasisi za vyuo vikuu ili kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia kwa kujenga kampasi mpya 14 za vyuo vikuu katika mikoa ambayo ilikuwa haina kampasi kama hizo. Kuimarisha uwezo wa nchi katika utafiti, matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu ili kuchochea ujenzi wa uchumi na viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuongeza maarifa na kutatua changamoto mbalimbali katika jamii, serikali itafanya tafiti katika maeneo 177 ya elimu, lugha, kilimo, biashara, uvuvi, mifugo, tiba, haki za binadamu, maendeleo ya watu na mawasiliano, maliasili, sayansi, teknolojia, watu wenye mahitaji maalum, kilimo na chakula na uongozi wa biashara. Vilevile itaendelea kutoa huduma ya ushauri wa kitaalamu katika nyanja mbalimbali. Aidha, itaandaa machapisho 1806 kwa lengo la kueneza matokeo ya tafiti hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kuwatambua wabunifu, kuwaendeleza na kubiasharisha ubunifu wao pamoja na kuendeleza miradi mbalimbali ya ubunifu kwa lengo la kukuza utaalamu asilia kwa kuendeleza teknolojia zilizozalishwa na wabunifu hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuimarisha matumizi salama ya mionzi ya nyuklia nchini, serikali kupitia Tume ya Nguvu za Atomic itaendelea kudhibiti matumizi ya mionzi nchini kwa kukagua vituo 900 vyenye vyanzo vya mionzi ili kuhakikisha usalama wa wagonjwa, wafanyakazi na jamii. Aidha, itapima na kudhibiti viwango vya mionzi kwa wafanyakazi 2110 wanaofanya kazi kwenye mazingira yenye vyanzo vya mionzi. Vilevile itafuatilia hali ya usalama wa hewa katika anga kupitia vituo 1045. Tume ya Taifa ya UNESCO fungu 18. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia Tume ya Taifa ya UNESCO itaendelea kuratibu, kuhamasisha na kusimamia utekelezaji wa mikataba ya kimataifa ya UNESCO. Vilevile itatoa elimu kwa taasisi na mamlaka za serikali kuhusu mkataba wa 2001 wa urithi wa nchini ya bahari Underwater Heritage, ambapo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipo mbioni kuuridhia. Aidha, itafuatilia na kutathmini maeneo mapya ya urithi yaliyopendekezwa na wadau ili kuongeza maeneo zaidi ya urithi wa dunia nchini yatakayotambuliwa na UNESCO kwa lengo la kuongeza vituo na utalii. Shukrani. Mheshimiwa Naibu Spika, natumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa maarufu kama QS Omar Juma Kipanga, mbunge, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, kwa ushirikiano wanaonipa katika kutekeleza majukumu yangu na kufikia malengo ya wizara. Aidha, napenda kumshukuru kwa dhati Katibu Mkuu Profesa Caroline Ignatius Nombo, naibu makatibu wakuu Profesa James Epiphany Mdoe na Dr. Franklin Jason Rwezimula kwa kunipa ushirikiano mkubwa. Vile vile namshukuru sana kamishna wa elimu, wakurugenzi wakuu wa taasisi na watumishi wote wa wizara kwa juhudi na kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuwashukuru pia viongozi wa vyama vya wafanyakazi, watumishi wa wizara na taasisi zake, walimu, wanafunzi na wadau wote wa elimu kwa ushirikiano wao katika utekelezaji wa majukumu yangu. Aidha, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wamiliki na management wa shule, vyuo na taasisi binafsi ambao wamekuwa wakishirikiana na serikali katika kutoa huduma hapa nchini. Napenda vilevile kutoa shukrani za pekee kwa ndugu zangu wa Rombo ambao wamenifanya kuwa mbunge na kuendelea kuniunga mkono, na wanavyoona huku tunachapa kazi wameendelea kuniunga mkono. Asante sana Rombo. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile nawashukuru washirika wa maendeleo na wadau wote wa elimu ambao wamechangia kufanikisha utekelezaji wa mipango na miradi ya elimu, sayansi na teknolojia. Naomba kuwatambua baadhi yao kama ifuatavyo: Serikali ya Misri, Msumbiji, Morocco, Namibia, Tunisia, Mauritius, Komoro, Ethiopia, Zimbabwe, Algeria, Afrika ya Kusini, Malawi, Umoja wa Falme za Kiarabu, Austria, Brazil, Canada, China, Cuba, Finland, Hungary, India, Indonesia, Italia, Israel, Japani, Korea Kusini, Marekani, Malaysia, Netherlands, New Zealand, Norway, Palestine, Romania, Saudi Arabia, Sweden, Thailand, Ufaransa, Urusi, Uswisi, Uingereza, Uholanzi, Ujerumani na Venezuela. Aidha, natambua pia mchango wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda pia kushukuru mashirika ya kimataifa na ya kimataifa yaliyochangia kufanikisha miradi na programu za elimu, sayansi na teknolojia ambayo ni pamoja na Swedish International Development Agency SIDA, Umoja wa Nchi za Ulaya, Foreign Commonwealth and Development Office, Benki ya Maendeleo ya Afrika, Jumuiya ya Madola, Global Partnership in Education, United Nations International Children's Emergency Funds, United Nations Development Program, United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization UNESCO, United States Agency for International Development USAID, Benki ya Dunia, hasa Benki ya Dunia, Inter-University Council for East Africa, Human Development Innovation Fund, Deutsche Akademische Austauschdienst DAAD, British Council, Campaign for Female Education, Commonwealth Secretariat, Aga Khan Education Services, Japan International Cooperation Agency JICA, Karibu Tanzania Organization KTO, Korea International Cooperation Agency KOICA, Water Aid, Plan International, Tanzania Education Network, Mtandao wa Elimu Tanzania, TENMET, Mo Foundation, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na Christian Social Services Commission CSSC. Maombi ya fedha kwa mwaka 2023/24. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuwezesha utekelezaji wa malengo kwa mwaka wa fedha 2023/24, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia fungu 46 inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 675 753 milioni 227 elfu kwa mchanganuo ufuatao: shilingi bilioni 537 milioni 880 762 elfu.
Mheshimiwa Waziri, ni 327 hiyo.
Iwe vizuri kwenye Hansard. Hiyo figa ya kwanza isome vizuri, ya trilioni 1 bilioni 600 isome tena.
Naomba nirudie Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ili kuwezesha utekelezaji wa malengo kwa mwaka wa fedha 2023/24, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia fungu 46 inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi trilioni 1 675 bilioni 553 milioni 327 elfu kwa mchanganuo ufuatao: shilingi 537 bilioni 880 milioni 762 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya wizara, ambapo shilingi bilioni 500 957 milioni 569 elfu ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 36 923 milioni 193 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Pili, shilingi trilioni 1 137 bilioni 872 milioni 565 elfu zinaombwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo shilingi 979 bilioni 83 milioni 678 elfu ni fedha za ndani na shilingi 158 bilioni 788 milioni 887 elfu ni fedha kutoka kwa washirika wa maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, Tume ya Taifa ya UNESCO fungu 18 tunaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 2 733 milioni 888 elfu kwa ajili ya matumizi ya kawaida, yani mishahara ambayo ni shilingi bilioni 1 124 milioni 980 elfu na matumizi mengineyo ambayo ni shilingi bilioni 1 608 milioni 908 elfu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima kubwa naomba taarifa nzima hotuba yangu iingie katika kumbukumbu za Bunge, na kwa heshima kubwa sasa naomba Bunge lako tukufu likubali kupokea, kujadili na kupitisha makadirio ya bajeti ya fungu 46 na fungu 18 yenye jumla ya shilingi trilioni 1 678 bilioni 487 milioni 215 elfu. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe mwenyewe na waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba hii inapatikana katika tovuti ya wizara www.moe.go.tz na naomba yote ingie katika kumbukumbu za Bunge. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.